Na huyo roho aliyekuongoza mshukuru sana, kwa maana kakuelekeza sehemu sahihi kabisa, kakuelekeza nyumba ile pale ndo kuna wanafunzi hawaendi wapi.
Haiwezekani, ni wiki ya 4 hujaja shule. Mimi mwalimu lazima nifuatilie maendeleo ya mwanafunzi.
Wanasema moyo wangu baridi kama giza la usiku, lakini hawajui nilichopitia. Nilitoa moyo wangu wakauchezea mchezo, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Leo nikitabasamu wanaona dharau, kumbe ndani nimejenga ukuta wa chuma kau. Nilikuwa mwema kuliko nilivyostahili, nikabebeshwa lawama zisizo na dalili. Sasa nkipita kimya, wanasema nina roho mbaya. Hawajui nilichoka kuumizwa kila kaya. Macho haya yameona mengi sana, ndo maana siamini tena maneno ya jana. Nikikaa mbali, sio kwamba najivuna, ni moyo umejifunza kuishi bila huruma. Moyo wa chuma,
Haya haya, sawa sawa. Haya.
nacheka peke yangu nikificha yaliyobeba.
Odi.
Shikamoo mzazi.
Jambo.
Jambo.
Unaendeleaje?
Naendelea tu vizuri. Tupo hapa tunafanya usafi.
Unafanya usafi.
Karibu lakini.
Nashukuru, lakini Mary, sikuoni shuleni Mary. Una shida gani? Eh? Toka mama yako alipofariki sijakuona shuleni. Haiwezekani, ni wiki ya 4 hujaja shule. Mimi mwalimu lazima nifuatilie maendeleo ya mwanafunzi. Kuna tatizo gani? Kakako yuko wapi? Yuko wapi kakako? Yuko wapi kakako? Okay. Sawa. Ngoja niongee naye. Ah, yani inakuwaje? Lazima niongee naye, lazima niongee naye. Ah, odi. Bwana Mabula. Ah. Unalala mzee mchana huu? Hmm?
Unasikiliza nyimbo hapa taratibu.
Unasikiliza nyimbo mzee?
Karibu bwana, karibu tupo.
Nashukuru sana bwana.
Karibu sana mzee, karibu sana. Sasa nilikuwa karibu sana mzee.
Nimefurahi kwanza kukuona bwana Mabula. Bwana mimi nashukuru. Ndio, naona unakula mziki bwana.
Nipo nakula mziki. Meli, mletee kiti mgeni. Karibu tupo bwana, karibu tupo.
Hii miziki bado ipo mzee? Kumbe ninaisikilizaga tu.
Yaani huu mziki bana umenichukua, umenipeleka mbali sana. Umenikumbusha enzi zangu zile. Kweli nakupenda lakini naogopa. Yaani sijui unaelewa. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunalipa hela kuingia banda la video. Ah, jamani.
I say pia
Karibu sana, karibu. Mpe kiti mgeni.
hizi nyimbo bwana hizi.
Karibu sana mzee.
Hizi nyimbo bwana zinapigwaga na matajiri. Unajua kwenye hoteli za matajiri zile mahoteli makubwa, ingia hapa utasikia hizi nyimbo.
Ndio.
Kwa hiyo
Zilikuwa ni nyimbo unajua hizi. Kipindi kile kina Baraka Mwishe. Baraka Mwishe alikuwa anafanya mambo. Alikuwa akitoa nyimbo inakuwa ni nyimbo hasa. Mtu akisikiliza anatoka na ujumbe hasa. Sasa hivi jeje, mtu anaimba jeje sukari, siendi. Mtoto anatoka na ujumbe gani?
Nakwambia siendi. Anaweza akakataa hata kwa mzee.
Mtu unakuta tu anapenda melody, elewi ujumbe. Ujumbe umeimbwa matusi kisa melody nzuri, basi ana download. Lakini zamani ulikuwa ukisikia kweli nakupenda lakini naogopa.
Sawa bwana Mabula, nakubali sana. Pengine utajiri unakunyemelea, ila bwana mi naona twende kwenye point. Najua mi ni mwalimu, si unanijua.
Nina ile redio kwanza.
Mimi ni mwalimu Francis bwana.
Nakupata.
Ya. Bwana, mimi nimetokea shuleni na mimi ni mwalimu wa Mary, mwalimu wa darasa. Sasa ujio wangu hapa bwana, nina wiki 4 simuoni Mary shuleni. Simuoni shuleni. Pia sijajua kuna tatizo gani, kwa sababu ukiangalia msiba wa mama yake ulivyotokea, msiba wa mama yako, nadhani kuna muda sana sasa hivi, lakini simuoni Mary shuleni. Sasa pengine sijajua kuna nini, kuna Mary na mdogo wake Abi siwaoni. Bwana Mabula, mzee wa mamichakato, kazi nyingi, inakuwaje watoto hawafiki shuleni?
Unajua, ulipofika hapa mara ya kwanza nilikuwa nimelala, nilikuwa na amani sana. Hapo. Nilikuwa mbali mno. Sawa. Umetoka kule kwa ajili ya Mary.
Ndio, Mary na mdogo wake.
Na Abi.
Na Abi.
Shule yako ina wanafunzi wangapi?
Shule ina wanafunzi karibia 900 hivi kama sikosei. Yeah, of course 900.
Baada ya Mary na Abi kuacha kuja shule, wale 900 wengine wameacha kufika?
Hapana, hawajaacha.
Wanakuja.
Ya, kwa sababu utakuta leo wanakuja 890, wanakosa kadhaa. Ila darasa langu mimi sasa ndo inabidi nifuatilie moja kwa moja, kwa pale na wanafunzi 150.
Kuna asilimia mshahara imepungua kwenye mshahara wako?
Mbona maswali magumu bwana mheshimiwa? Kwa sababu sio rahisi asilimia mshahara kupungua. Mimi hapa ni kama niko kazini tuseme.
Upo kazini?
Ndio, yeah.
Kazini nyumbani kwangu.
Okay. Sasa sikia. Mimi ni mwalimu. Na kazi ya mwalimu ni kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi. Ukiona mwalimu hajui mwanafunzi anaendeleaje, basi huyo mwalimu ukute pengine mwanafunzi amemchosha, maana kuna wanafunzi wasumbufu. Lakini pia kitu kingine bwana, utakuta mwalimu hana interest na mwanafunzi. Nikisema interest ina maana haingii moja kwa moja kwenye masilahi ya mafanikio ya wanafunzi. Na sisi walimu bwana hatunaga wivu. Mwalimu ana uwezo wa kumsomesha daktari wakati yeye ni mwalimu. Daktari akawa na degree 3, mwalimu ana degree 1, au mwalimu ana diploma. Sisi bwana hatuna. Nimekuja hapa kufuatilia maendeleo ya wanafunzi wangu bwana, sio vita. Nimekuja kwa amani sana, ila pengine naweza nikajua tatizo ili niweze kulisolve, kusaidia kulisolve. Pengine mtoto kakosa uniform za shule, pengine hivyo, yani unaweza ukaniambia ili bwana Mabula tuweke mambo sawa, watoto wakasome. Watoto wamebeba maono bwana. Muone Mary pale, baadaye anakuja anakusaidia kwenye familia bwana, sababu atasoma, ataajiriwa, maisha yataenda vizuri. Mwisho wa siku bwana, tunapata madaktari pale, marubani. Haujasaidiwa ni hawa wanaanziaga huku huku chini. Mbuyu bwana unaanza kama mchicha. Usidharau mazingira ulionayo sasa hivi. Wale watoto usiwaone kama unavyowaona, wana maono makubwa baada. Mheshimiwa, weka mambo sawa, watoto waje shuleni wakasome. Mimi naumia sana mtoto akiwa nyumbani na akiwa amezuiliwa na mzazi. Ningekuja hapa sababu ya kutoku kwenda shuleni ya Mary ni yeye mwenyewe. Ningeanza kumchapa huku huku nyumbani. Aende shuleni akasome. Mabula, mimi bwana sijaja kwa shari, nimekuja vizuri kabisa. Kuna msemo wa Waingereza wanasema hivi, people learn to learn is learn. Yaani mtu anajifunza kujifunza wakati akiwa anajifunza. Na shuleni ni sehemu pekee ambapo watu wanachukua maarifa mbalimbali. Mheshimiwa, ninakuomba sana, kwanza usinielewe vibaya, kwa sababu ujio wangu nimekuja vizuri sana. Pia ni kama nimekutembelea, Nikufanye wewe kama ndugu sasa, sababu mimi nafundisha, ila utakuta kuna vitu unavyo mimi sina. Wewe una maziwa si unafuga? Mwisho wa siku nimekosa, nitakuja mheshimiwa, mimi sijaja kwa uadui. Mbona kimya sasa mkuu? Yaani unaweza tu ukaniambia unaonaje, ili nijue tatizo liko wapi, ni tunyoke tulisolve tatizo. Mpaka nimeitwa mwalimu bwana, nikapewa degree bwana, nikaambiwa mimi ni mwalimu by professional. Kuna kitu serikali imeniamini bwana. Ndio.
Hongera sana, hongera kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu mpaka umefika nyumbani kwangu.
Roho Mtakatifu tena?
Na huyo Roho aliyekuongoza mshukuru sana, kwa maana kakuelekeza sehemu sahihi kabisa, kakuelekeza nyumba ile pale ndo kuna wanafunzi hawaendi wapi? Hawaendi shule. Wewe kilichokutoa kwako mpaka ukafika hapa kwangu kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya wadogo zangu, ingali kaka yao nipo hai, ni nini kama sio umbea?
Huko sasa
Nisikilize, nimekuacha ukaongea, nimekaa kimya, nikasikiliza mpaka ukamaliza kuongea. Nilisema hivi, sio wewe, sio nani, na wala sio yoyote yule anayeweza kuwapeleka hao watoto shule pasipo idhini yangu mimi. Unajua ni sababu gani mimi siwapeleki shule? Unajua kwa nini mimi sitaki Abi na huyo Meli wakanyage shule?
Sasa hiyo sababu ungeniambia tungesaidiana kuitatua.
Wewe umeoa?
Ndiyo, nimeoa.
Naomba mke wako aje anifanyie kazi hapa nyumbani. Wakiwa wanaenda shule, namuomba mke wako awe anakuja kunifanyia kazi hapa nyumbani, anapika, anafua, anaosha vyombo, majukumu yote ya kike anayafanya. Na kama wewe una uwezo wa kuja kuyafanya majukumu ya Abi, njoo wewe, Abi aende shule na Meli aende shule, ila wewe uje ufanye majukumu ya Abi, mke wako aje afanye majukumu ya Meli. Unanielewa? Kama si hivyo, kama hivyo haiwezekani, basi tambua kabisa fika hakuna atakayeenda shule pasipo idhini yangu.
Hivyo nadhani wale wanafunzi wote walioko shuleni hawana majukumu nyumbani?
Usiniingilie. Wanafunzi wana majukumu nyumbani, ni kwao. Hapa ni kwao, ni kwangu?
Ni kwako.
Ni kwangu.
Ni kwako.
Basi usinitolee mfano na kaya nyingine zozote zile. Kuna sheria za hapa nyumbani kwangu na kuna sheria za huko nyumbani kwao na kuna sheria za huko shuleni kwenu. Umenielewa? Kwa hiyo sheria za huko shuleni kwenu, sheria za nyumbani kwako na sheria za kwao wanafunzi wengine usije ukazileta hapa kwangu.
Sasa
Wewe si umesema mimi ndo nimemzuia Meli kwenda shule? We Meli. Meli, njoo hapa. Mimi si ndo nimemkataza kwenda shule? Wewe unasema mimi ndo nimemzuia kwenda shule. Sio, unanielewa? Si ni wewe umesema kwa kinywa chako. Sasa Sikiliza kwa masikio yako haya mawili, yafungue.
Hivi.
Kama umeweka earphone isitoe. Unanisikia? Weka hapo.
Sikiliza bwana. Unaweza ukanisikiliza dakika moja ya msingi sana.
Nakusikiliza.
Mheshimiwa.
Nakusikiliza.
Shule
Sogea hapa, sogea hapa karibu, unakaa wapi? Sogea hapa. Wakaa kama mwizi mwizi, unapigwa hapa. Uli.
Bwana, shule zimewekwa kwa lengo la kufanya wanafunzi au watoto hawa mtaani unaoona wapate elimu. Mimi bwana nilikuwa kama Mary nikiwa mdogo, na nilienda shuleni kama Mary anavyoenda shuleni. Nilifundishwa kama anavyofundishwa Mary, lakini sasa hivi ni mwalimu na ninaisaidia jamii. Unadhani asingetokea mtu kama mimi akakomboa wale watoto 800 na kitu pale 900, unadhani jamii inayokuja kutokea pale itakuwa ni jamii aina gani? Kutakuwa na watoto wa mitaani.
Sasa hapa ni mtaani au ni nyumbani kwangu?
Hapa ni nyumbani kwako.
Ehe. Unapoanza kuleta, nimekuambia usifananishe maisha ya hapa na maisha ya huko mtaani. Sijui unanielewa? Nisikilize vizuri ninachokwambia wewe. Mimi nimekuzuia kwenda shule? Na kuuliza wewe, ongea huyu huyu akusikie huyu kichaa mwenzako, nimekuzuia kwenda shule?
Eh? Umesikia kwa masikio yako? Umenisikia vizuri? Naomba iwe mwanzo na mwisho. Huu mguu utakapoutoa, huo mguu utakapoutoa hapa,
Ndo tumefikia huko mkuu.
na kuelekeza. Si umeniambia mimi nimemzuia mtoto kwenda shule? Umesikia kwa masikio yako mawili.
Okay.
Sawa, hata kama angekuwepo huyo Abi huyo tena nguruwe yuko wapi?
Lakini kaka Abi simwambia akachunge.
Umenisikia vizuri? Unategemea huyo Abi asingekuwepo hapa sasa hivi, nani angeenda kuchunga ng'ombe? Na umetoka kuongelea swala la maziwa hapa. Hayo maziwa sisi tunauza ndo tunapata hela. Ndugu yangu, una kazi unaingiza hela unaingiza mshahara kwa mwezi. Mimi sina hiyo kazi inayoniingizia mshahara kwa mwezi. Sijui unanielewa? Sasa nisikilize, sikupi nafasi ya kuongea tena.
Wewe umefika darasa la ngapi?
Sikupi nafasi. Elimu yangu inakuhusu. Sikupi nafasi ya kuongea tena. Ninapofumba macho, nikifumbua, naomba nisikukute mbele ya uso wangu.
Mheshimiwa.
Unaongea? Nisikukute mbele ya uso na usiwahi kukanyaga. Hii hadi toka hapo, toka. Toka. Toka hapa, nenda.
Wanasema moyo wangu baridi kama giza la usiku, lakini hawajui nilichopitia. Nilitoa moyo wangu wakauchezea mchezo, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Leo nikitabasamu wanaona dharau, kumbe ndani nimejenga ukuta wa chuma kau. Nilikuwa mwema kuliko nilivyostahili, nikabebeshwa lawama zisizo na dalili. Sasa nikipita kimya wanasema nina roho.